Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Harris. Mwaka 2013 au 14 kabla sijaokoka nilisema kwamba ndio nasoma Biblia. Basi nikachukua Biblia nikaanza kuisoma kitabu cha Mwanzo, nikasoma Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi. Sasa pale Mambo ya Walawi nikaona kuna sheria sheria nyingi. Nikaishia njiani. Baada ya muda fulani nikajiuliza tena, mbona sisomi tena Biblia kama nilipanga mwanzo? Nikasema nianze tena upya. Nikasoma tena kitabu cha Mwanzo, Kutoka, nilifika Mambo ya Walawi kwa sababu ninakijua. Nikaruka nikahamia Hesabu. Hesabu sasa kule nikaona kwa namba namba nyingi nini, nikajikuta nimeishia njiani tena. Unaona? Nikajiuliza nikasema hivi, nikasema yaani nikawa naanza hivi kwamba ile agano kwanza, ile agano jipya, agano la kale ile agano ni magumashi. Nikasema hivyo hivyo. Nikaacha kusoma agano la kale, nikasema ngoja nihamie agano jipya. Ile agano jipya, ngoja nihamie agano jipya. Nikaanza agano jipya. Nilivyoanza Mathayo hakikuisha. Ndo nikaacha kabisa kusoma. 2017 niliokoka. Nilipookoka nilipata kiu ya ajabu
Wow.
kubwa sana.
Wow. Wow.
Nilipata kiu ya kusoma Biblia. Nilianza kusoma kitabu cha Agano Jipya, Agano Jipya nilianza nalo. Nilisoma lote likaisha.
Wow.
Nikaanza tena upya Agano Jipya kulisoma. Nikalisoma mpaka kwenye kitabu cha Wakorinto. Nikasema hivi, mbona rudishe kusoma Agano Jipya wakati usisoma Agano la Kale? Nikahamia Agano la Kale, nikaanza kulisoma. Nikasoma Agano la Kale lote.
Wow.
Nikasoma na Agano Jipya lote.
Wow.
Yaani nilianza kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.
Wow.
Nilisoma Biblia ile kiu niliyokuwa nayo ndani. Nilisoma nikiwa nyumbani, nikiwa kwenye daladala. Yaani hii foleni ya Dar es Salaam hii. Najikuta tu natafuta Biblia, Biblia iko wapi? Sababu nikasema sitaki kusoma Biblia kwenye simu. Kwa hiyo nikaanza kutembea na Biblia yangu. Hii foleni ya kwenda Dar es Salaam, watu wako kwenye foleni, mimi nakaa nasoma Biblia yangu.
Wow.
Nilisoma mchana, nilisoma usiku. Saa nyingine nimelala nashtuka usingizini usiku. Ghafla usingizi umekata, natamani kusoma Biblia.
Wow.
Nachukua Biblia naanza kuisoma. Wakati mwingine naweza kwenda sehemu au nyumbani kwa mtu au vipi, nikiwa ndio kidogo tu naanza kusema, ningekuwa na Biblia yangu hapa, ningeendelea kuisoma. Naona? Kwanza nilikuwa nipo safari, nilikuwa nasoma Biblia. Saa nyingine Jumamosi siendi kazini, naamka asubuhi naanza kuisoma ile saa 2. Naisoma mpaka saa inafika saa 5, saa 6 sijafua, sijafanya usafi kabla sijawa hapo. Kwa hiyo saa nyingine sana naweza kuikimbia Biblia kwamba siwezi hata kufanya shughuli zangu zingine yani. Ndio niweke pembeni. Unaona? Kwa namshukuru Mungu na sasa hivi nimerudi tena kuisoma ni kitabu cha Yeremia. Nakaribia kumalizia, niendelee mbele. Kwa hiyo ni mpango wangu kwamba kila mwaka nijitahidi nisome Biblia yote.
Wow. Pigie Yesu makofi mengi sana. Haleluya, haleluya. Haya, wale wanaoshika simu akiwa kwenye ice. Yeye akishaingia kwenye ice tu ka smartphone kanavutwa chwa. Aanze na nani? Maana wasanii ni wengi. Aanze na yupi? Haleluya. Umesikia mwenzako amesema baada ya kuokoka akapata kiu ya kusoma neno la Mungu. Na baada ya kusoma neno la Mungu umeona kitu gani?
Nilikuwa nahudhuria kanisani ibada na nini na nini, naenda kusali, siku nyingine naenda, siku nyingine siendi. Lakini wakati nikisoma Biblia yangu mimi mwenyewe namkaribu na kwanza naomba Roho Mtakatifu aje ndani yangu anifundishe neno nijue kweli. Kwa hiyo nilimjua Mungu zaidi nilikuwa nasoma Biblia mwenyewe. Maana saa nyingine nakaa naisoma napata kitu fulani hivi na kibidi nikaa nikitafakari na nakisoma tena naendelea kusoma hivyo hivyo.
Wow.
Kwa hiyo Mungu nilimjua zaidi kwa kusoma Biblia kuliko kwenda kanisani.
Wow.
Unaona?
Wow.
Kwa hiyo sasa hivi imefikia hatua kwamba hata mtumishi amesimama anafundisha kitu fulani, nakuta okay, hiyo habari nishaisoma. Kwa hiyo hata mtumishi akifundisha ananisaidia mimi bila kupata ufunuo mwingine. Sababu mwanzo nilipata ufunuo pale, lakini nikienda sehemu mtumishi akihubiri kitu napata ufunuo mpya kupitia ile neno. Maana neno la Mungu lina mafunuo mengi, naona. Kwa hiyo napata kitu kipya kupitia ile neno.
Wow.
Kwa hiyo ndugu zangu, marafiki zangu, vijana, tusome Biblia, tuijue Mungu.
Wow. Wow.
Usipojua kusoma Biblia hutamjua Mungu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, amenipa kiu ya kusoma Biblia. Na niombe watumishi, kila mnapoenda kwenye gathering, waombe Roho Mtakatifu awape kiu vijana waweze kusoma Biblia. Maana mimi aliweka kiu ndani yangu. Kwa hiyo na Mungu awasaidie mpate kiu na nyie ya kusoma Biblia.
Wow.
Vinginevyo hamwezi kumjua Mungu.
Amen, amen, amen. Piga makofi mengi. Anayesikia kutapu hapo, anayesikia kutapu hiyo kiu. Haleluya, haleluya. Mimi ninawaambia ukipata kiu ya kusoma neno la Mungu utapata vitu vingi sana sana sana. Haleluya. Watu wengi hawapendi kama vijana, ndio maana amegusia hapo vijana. Yaani unaweza kumkuta mzee na miwani usiku ndo anahangaika na Biblia, kijana. Hey, simu zote mbili. Huko anaangalia ya huyu, huko anaangalia ya huyu. Huko yaani macho yako yanacheza hivi. Haleluya. Mwe na kiu ya kusoma neno la Mungu. Na leo tumeongea upako wa Roho Mtakatifu. Kuhakikisha unatembea na nguvu na kumwomba Mungu kiu zaidi na zaidi ya kusoma neno la Mungu. Usiseme kama mwanzoni yeye alikuwa anasema sijui hesabu ina mahesabu mengi, hii mambo ya Lawi ina mambo vitu vingi. Ni kitu ambacho tu bado, yani unakuwa bado hujaweka shauku na kiu. Ukiweka shauku na kiu na umeokoka, Roho Mtakatifu anakusaidia na unaweza kuvuka na kupenda kulisoma neno la Mungu. Na ukishaanza kulisoma neno la Mungu na kulielewa, unaanza kupata mafunuo mengi zaidi. Haleluya. Amen. Una kitu kingine kaka?
Hizi page za mitandaoni hizi nilikuwa nimezifollow follow kabla sijaokoka. Hizi za udaku udaku, nafikiri mnazijua. Niliunfollow zote. Nilitoka zote nikaanza kufuata hizi page ambazo za watumishi, naona. Kwa zile ambazo za kufanya kwamba nikifungua labda Instagram au nini nianze kuona vitu vya ajabu ajabu. Zile page niliachana nazo kabisa, na nafikiri ndizo zinanisaidia niweze kusoma Biblia, kwa sababu nijikuwa busy leo, maana hizo page za mitandaoni ambazo hazikusaidii chochote, nafikiri nisingeweza kupiga hatua. Namshukuru sana Mungu.
Wow. Mpigie Yesu makofi mengi sana. Piga makofi mengi sana. Amina. Kwenye hizo peji za mitandaoni watu wengi wanakwama hapo, na huwa tunaongea sana, lakini ukipata neema ya kuvuka hilo eneo utavuka sehemu kubwa sana kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi huwa napenda kuambia yani unafikiri hata mkienda kwenye mitandao zile peji za Mungu mnazipenda sana? Yaani mara chache sana. Tena ukikutana na nondo ambayo unaona imekukiki kabisa wewe mwenyewe imekupiga, acha uzinzi, unafunga haraka haraka unaenda kwingine. Yaani haraka haraka alafu kutane kule na vitu vinacheza cheza pacha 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 pacha. Na jicho linatoka vizuri. Fanya fanya hivi. Unaliweka sawa jicho lione vizuri. Alafu unabonyeza pa, huyu nani huyu? Huyu nani? Yaani hauwezi kupenda vitu vya Mungu. Unajikuta unapenda mambo ya duniani. Ukitoka kwa huyo hapo hapo hizi sijui ndio vinini nini siku hizi vimekuja eti vinaitwa vinini? TikTok, kitu kingine kile kinachofanana na TikTok ni nini? Hai. Mbona muongee vizuri? Mimi Kiingereza jamani bado najifunza. Sijui ni Liz, sijui Liz.
Ni reels. Reels. Wote kumbe tu hamna Kiingereza hapa. Kwa hiyo unaona vile vitu vinakuja pa hivyo ndio vinavuta sura za watu wengi. Hivyo vitu shetani ameviachilia kuharibu watu wa Mungu. Yaani shetani anaviachilia kabisa kuharibu watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana na sisi tunakimbizana kuhakikisha huku kwenye social media hivi vitu vinakufa, alafu nguvu ya Mungu inakuwa kubwa. Haleluya. Yaani kama umeshindwa kabisa, mwambie Mungu, nafunga na kuomba, acha niweke chini hizi habari za mitandao nikutafute wewe. Yaani toa kabisa app ya Instagram hata kwa mwezi mzima, funga, alafu ingia kwenye maombi. Utarudi mpya. Haleluya. Toa kabisa hiyo app ya Instagram. Kama ni Facebook, toa kwa muda fulani. Alafu mtafute Bwana. Utaona jinsi ambavyo Mungu atakuonekania. Utakuwa tofauti kabisa. Haleluya. Amen.